Alafu sasa ukija Eva alivyoteremka kwenye bustani ya Eden hiyo hiyo aliteremka kwenye mti mwekundu. Sasa mti ule mwekundu sasa kwa hapa kuna nguo nyekundu. Sasa nahisi sasa ukimpata anayetumia nguo nyekundu katika nchi hii ndio huyo huyo Eva.
Costa naye anatumia nyekundu pia.
Basi watoto wa Mudi aka Simbilisi. Hao ndio wanaokuja kucheza kesho. Hao ndio akina mama. Yaani wao wenyewe kesho wanacheza lakini hawasikiki, wanaonekana kama hawapo. Lakini huku kulikuwa kuna Max Nzengeli mzee wa kuchomekea. Kwao kule kulikuwa hakuna mtu wa kumwangalia. Lakini hii ya Aziz Ki mzee wa kukunja vipensi. Ila kwao kule kuna mtu mimi namuona. Nani yule Kapombe. Sasa huku si mzee wa kujiona wa kukunja kinjunga Aziz Ki. Sasa kule kuna Kapombe. Kwa nini wao kesho siite Kapombe Day? Waje na madumu ya pombe hapa, Komoni, Ulanzi, Mkangafu. Waje nao kesho hapa.
Wanasema ni kama vile mnatembea uchi bwana, mmeamua kujidhalilisha. Mnavaje vinguo vifupi hivi?
Vinguo?
Vifupi sana mnajidhalilisha hivi.
Bwana, ngoja bwana. Duniani kote habari iliyo trend mpaka sasa hivi ni habari ya Yanga ambao ni mwendo wa kinjunga. Sasa kama ni uchi, tunakuja kwenye sheria ya serikali. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema yeyote atakayetembea uchi ndani ya nchi akamatwe. Baba, mimi nimetoka wapi?
Matoka majoe huko kabisa.
Nimepita polisi wangapi huko? Nimepita wanajeshi wangapi? Nimepita kambi ngapi za kijeshi huko? Lakini unaona askari wote walikuwa wanaona, nyinyi mna jambo lenu, piteni piteni piteni.
Kwa sheria sema anayekaa?
Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema atakayetembea uchi akamatwe. Lakini sasa mimi nimetoka Majoe mpaka nimefika Chamazi, nimepita vituo vingapi vya polisi na sijakamatwa.
Vingi bwana.
Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba sisi tupo kisheria bwana. Yaani sisi tupo kwenye mamlaka ya kisheria na hata sheria yenyewe inasema kabisa anayetangaza soka la Tanzania ni Yanga. Hao wengine kama wakwenda usindikizaji. Kwani michuano hii inaitwaje?
Hii klabu bingwa.
Inaitwa ligi.
Klabu bingwa.
Sema, tamka vizuri, usiseme klabu bingwa, sema ligi ya mabingwa. Unaposema ligi ya mabingwa ni wale waliochukua ubingwa. Sasa hivi tunakuja sasa CAF wale au TFF waje hapa, ndio wenyewe Minaka wanasimamia mpira huu. Wasema jamani, hii ligi ya mabingwa tunaomba makombe yenu, tuone Simbilisi atakuja na kombe gani hapa.
Wakiomba makombe
Waseme kwamba nyinyi mnashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, mlobeba ubingwa, njooni na makombe yenu hapa tuyaone. Baba Azamu anakimbia, Simbilisi anakimbia, yule nani aliyokwenda kucheza huko nani Singida yule naye anakimbia, lakini Yanga anakuja na makombe kama yote. La ligi kuu pamoja na Azam Federation, yani kombe la yapi?
wakionyesha ya zamani. Wakionyesha makombe yao ya zamani. Waliochukua msimu.
Tunazungumzia msimu huu, usizungumzie habari za zilipendwa. Makombe ya sasa hivi. Yaani yale matoto yanakwenda kwa kanuni. Kwanza mpaka sasa hivi itakuwa wanakaa kimya. Yale matoto yale tumeyabeba lakini yanachongo, unaweza kusema wao wamebeba ubingwa. Ilitakuwa mimi ndo nipige kelele kweli kweli. Yaani afu wale matoto ndio maana ukiangalia hata kwenye ligi ya mabingwa, mimi ndo nilianza kwanza kwenda kuwatambulisha, alafu wale wakafuata. Kwa sababu wangeenda wao kwanza wangeuliza nyinyi kwanza mnakuja kugombea nini? Wewe ligi ya mabingwa tunaombeni kombe. Na ndio maana hata mahakamani ukienda kumshtaki mtu wanakwambia una kithibitisho, ndio no, lete uthibitisho ambao ni ushahidi. Wewe unaachiwa huru, unaondoka zako. Kwa hiyo hata sasa hivi ukiniambia nilete kombe, mimi naleta kombe la Golden Denifu ambao la ligi kuu.
Sasa mtoto nikupe taarifa bana, balozi wa Sudani nchini Tanzania siku ile tunawapokea pale, na wewe ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Alisema kwamba bana wanaenda kufanya kama kile ambacho walikifanya kule Mwanza mwaka 1970 na ngapi, wanapindua meza wanawakanda hapa hapa. Unasikia maneno ya balozi hayo?
Alafu nimwambie huyo balozi wa kutoka Sudani, nimwambie kwamba siku hizi watu tumestaarabika bwana. Unajua mambo ya kukaa kwenye kocha alafu unachukua chakula hivi juu, yani kwenye meza, sasa hivi ashapitwa na wakati. Sasa hivi unakaa chini unatulia unakunja nne mwanangu kwenye mkeka. Sasa sijui ataweza kuanua hii mikeka. Sasa mambo ya meza ashapitwa na wakati bwana. Labda aje anue mikeka. Sasa ataweza kuanua mikeka. Kuna mikeka mingine tumeweka na gundi chini huko. Kwa hiyo mwambieni, tumwambieni kwa muda ule aliozungumza jioni jioni yule, yule unaweza kukuta kashapiga ugimbi na kangala na mkangafu. Anakuja kwanza huyo Sudani mwenyewe anakuja kutokea wapi? Kwanza angalia kwanza nchi yenyewe ya Sudani imekaa kivita vita, mimi nimekaa kimpira mpira bwana. Sasa muulize kilichomfanya akimbia kutoka Sudani kuja kucheza Rwanda pale kitu gani? Alafu kitaka kujua yule nani mwenyewe El Merreikh hajulikani. Hivi kati ya mechi ile ya El Merreikh dhidi ya Yanga, nani alikuwa mwenyeji katika mchezo ule? El Merreikh. Sasa baada ya ule mchezo kuisha, siku ya pili yake alialikwa kwenda kupiga mpunga na Kagame nani? Yanga, ambao Yanga alikuwa kama mgeni. Sasa inakuwaje we mwenyeji ushindwe kukaribishwa na rais wa nchi ambao nchi husika, alafu mgeni aje ale apige kipunga?
Sasa Kagame si Yanga na nyinyi?